Tunabariki jina lako Yesu, maana uko Mungu kila iitwayo leo. Badala yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Juu yako, chini yako Bwana, hakuna mwingine Bwana. Ndio maana tunaliita jina lako Bwana, utukuzwe milele katika yote uliyoyafanya kwetu ni mema. Baba, ni haki yetu kukuabudu, ni haki yetu kukusifu, ni haki yetu kukutukuza, maana yale unayoyafanya kwenye maisha yetu yanavuka fahamu, yanavuka elimu, yanavuka ufahamu na utukufu wa kibinadamu. Baba, ndiyo maana tunasema asante katika yote Bwana. Sifa na shukrani zirudi. Asante Baba.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Oh Baba, inua, inua moyo wangu. Oh, inua, oh, inua
Ili mimi nizungumze nawe.
Oh, mara mingi shida zasumbua moyoni, mwanadamu kuogopa na kunung'unika. Oh, juu ya nini? Oh, niacha. Oh, lakini oh, Baba inua, oh, inua. Oh, Baba inua, oh, inua, oh. Sikia mpendwa. Oh, kwa waganga wa kienyeji hakuna jibu lolote katika shida zako na matatizo. Oh, neno unasema, oh, amekiwa mtu, oh, anaye tumaini, oh, anaye fungua moyo wako. Oh, Baba inua, oh, inua, oh, moyo wangu. Oh, sherere Baba. Oh, Baba inua, oh, inua, oh, oh, Baba inua, oh, inua, oh.
Seigneur est tout-puissant.
Amen. E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe.
Kweli.
Oh, unitegee,
Unitegee sikio lako
Bwana katika maombi yangu.
E Bwana,
Oh, nimekutue,
nimekutumaini
oh,
ili nisiaibike.
Oh, nimekutue,
Nimekutumaini
oh,
ili nisiaibike.
Aibike. Oh, adui zangu,
Adui zangu wasifurahie kushindwa
kwangu.
E Bwana,
E Bwana, oh, kukosa kazi, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu. E Bwana, e Bwana, nakutegemea Mungu wangu,
Baba, tena siku ya leo
nalitumaini jina lako,
uko usishinde Bwana Mungu.
nakutegemea Mungu wangu, nalitumaini jina lako, usinyamaze, usinyamaze. Hey.
Seigneur Tout-Puissant, notre Dieu, je te glorifie puisque tu es notre Dieu. Merci pour le temps opportun que vous nous avez accordé, Seigneur, pour la journée d'aujourd'hui. Nous sommes là pour t'adorer, nous sommes là pour te louer. Personne n'est comme toi et personne ne peut te remplacer, tu es notre Dieu, notre Dieu. C'est pourquoi nous sommes ici, Seigneur, pour attendre ta parole, c'est notre existence, ta parole, c'est notre vie. Ta parole, c'est notre bénédiction, ta parole, c'est notre richesse. Seigneur Jésus, parle à ton enfant, parle à ton église, Seigneur Jésus. Nous t'écouterons, Seigneur Jésus. Ouvre nos cœurs, ouvre notre connaissance et notre intelligence, Seigneur Jésus. Nous voulons t'attendre, nous voulons connaître ta grandeur et ta profondeur, Seigneur Jésus. Le Tout-Puissant, c'est toi, Seigneur Jésus. En plus de cela, je détruis les démons, je détruis les magiciens, les sorciers, je détruis les méchants qui sont contre à notre existence, contre à notre adoration. Je détruis les puissances au nom suprême de Jésus-Christ. Et j'abandonne notre prédicateur entre tes mains. Que tu puisses parler à lui, qu'il puisse nous donner ta parole, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Que la puissance du Saint-Esprit nous entoure. Que la puissance du Saint-Esprit règne avec nous dans cette église. Nous voulons t'attendre, Seigneur Jésus. À ton nom suprême, Jésus-Christ, je prie ainsi. Amen.
Shangilia tena Bwana Yesu Kristo. Shangilia uwepo wa Bwana Yesu Kristo. Tunafika muda mzuri ambao tunataka kwenda kusikia tena chakula chetu cha roho. Tutasi tukae kimya, tukae kimya. Na wakati baba yetu iko na karibia, wakati yetu inatembea vizuri, baba iko na seconds minutes ambayo atatulisha neno. Karibu baba, karibu. Wakati baba iko na karibia, shangilia tena, shangilia utukufu wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Bwana sema Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo ndo apewe sifa.
Nilikuwa nasema Yesu Kristo ndo apewe sifa.
Gamba Yesu.
Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Jonas Baraka.
Amanya Pastor Jonas Baraka.
Wanatoka katika mji wa Goma pale Kongo.
Ava mu kibuga Goma eyo Kongo.
Tunafanya kazi ya Mungu pale kupeleka watoto wa Mungu katika kusudi la Bwana.
Tukola omulimu okutwala abaana ba Katonda mu kigendererwa kya Mukama.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo apewe sifa.
Mukama waffe yeebazibwe.
Nikazie macho yako hapa na nikazie masikio yako ya rohoni. Acha nafasi moja.
Tuula mu kifo kimu.
Kuna kile ambacho Roho Mtakatifu anataka nianze kuzungumzia hata kabla
Waliwo ky'Omwoyo Mutuukirivu yagala kwogera naawe.
sijaanza kuhubiri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu leo Mungu anafungua hapa na vitu vyao.
Leero Katonda asumuludde abantu leero n'ebintu byabo wano.
Narudia nasema hivi, leo kuna vitu ambavyo Mungu amefungua hapa na vitu vyao na watu wao.
Waliwo abantu Katonda basumuludde wano n'ebintu byabwe leero.
Sikia nikwambie hii ujumbe.
Zangu obubaka buno.
Lakini atapitia kwako kama vile mlango mkono wake ili uwe solution ya watu wengi.
Anayita oba obenga ekkubo ly'okuddiwako kw'abantu abalala.
Nataka unifuate bien aimé.
Bwera bulungi omwagalwa.
Kuna watu ambaye Mungu amenionyesha nao
Katonda ndaze abantu wano.
na adui hata waziwia leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Omulabe tajja baziyiza leero.
Mimi nasema leo adui hata waziwia.
Omulabe tajja baziyiza.
Nitakupoint mwenyewe na utakuja mbele.
Kwetinga gwe kennyini ojja kujja maaso.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nasema hivi, kuna watu leo Mungu anafungua hapa
Katonda ali abantu basumuludde wano
na vitu vyao vyote,
n'ebintu byabwe byonna.
lakini atapitia kwako wewe kama vile mlango mkono wake,
Naye ajja kuyitawo ng'oluggi ku lulwe
uwe solution ya watu wengi.
obe solution y'abantu bangi.
Maanake kenye Mungu amekupa,
Katonda kyakuwadde,
kenye anakupatia leo, kenye Mungu anakupatia leo,
Katonda kyakuwadde leero,
nasema kenye Mungu leo anakupatia.
Katonda kyakuwadde.
Tengeneze mikrofoni haitoshi sauti hiyo.
Tereze microphone tezivuga.
Kile kenye Mungu ameweka kwenye maisha yako leo
Katonda kyakuwadde ku bulamu bwo leero
ni kwa sababu wewe uwe solution ya watu wengi.
obe solution y'abantu bangi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa nasema Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Gamba Yesu atuyambe.
Elewa hichi kitu
Tegeera kino kintu.
kabla ya kusoma hii maandiko matakatifu.
Tetunnabasoma ebyawandiikibwa bituukirivu.
Na nataka nikwambie
Njagala nkugambe.
leo tutaenda kufundisha
Leero tugenda kuyiga n'okusaba.
na kuomba ndani yake. Ili somo tutalianza leo, tutaenda kulimaliza jeudi kwa mapenzi ya Bwana Yesu Kristo.
Tujja maliriza omusomo gwaffe Lwokuna olw'okwagala kwa Kristo.
Usikose ile jeudi,
Tobula Lwakuna.
kwa sababu ni Roho Mtakatifu anataka kusaidia wewe na familia yako.
Mwoyo Mutukuvu ajja kuyamba gwe ne famire yo.
Jaribu kuja na familia yako yote ikiwezekana.
Jangu ne famire yo oba kisoboka.
Hautaregrete kabisa, kwa sababu sio mimi nitakuhudumia, lakini ni Roho aliyebeba maisha yako atakuhudumia.
Tojja kwejusa. Si nze nja kuweereza. Roho yeetisse obulamu bwo ajja kuweereza.
Eske kuna mtu mmoja anipe amena hapa?
Omuntu asobola kumpa amiina?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mukama waffe Yesu atuyambe.
Acha tusome hii maandiko alafu tuingie kwenye somo letu la siku ya leo.
Tusome ebyawandiikibwa tugende mu musomo gwaffe.
Tutaenda kusoma kitabu cha Hesabu,
Tugenze mu kitabo ky'Okubala.
Nombre chapitre 23
Numbers 23
verset yake ya 23.
verse 23.
Hesabu 23 mstari wa 23. Simama ndani ya mkutano kuheshimu neno la Bwana, na mstari wa 24.
Yimirira ku lw'okusoma kitiibwa ekigambo kya Katonda.
Simama. Simama, simama tafadhali, binti wa Ibrahimu, kijana wa Ibrahimu, simama uheshimu neno la Mungu wako.
Yimirira, yimirira ku lw'obudde. Yimirira muwala wa Ibulayimu.
Maandiko nasema hivi, Hesabu 23 mstari wa 23 na 24 nasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Tazama, watu wanaondoka kama simba mke na kama simba anayenyanyua, hata lala chini hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Neno la Bwana. Shangilia kwa shangwe na vigelegele.
Kubira engalo ekigambo kya Katonda.
Bien-aimé, nataka unifate kwa makini.
Goberera bulungi omwagalwa.
Kama mimi nakuanzia na kusomea ile verset biblique,
Oba ntandise kusomera vaasi eno,
kwa sababu kuna kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako leo.
Katonda kyagenze kola ku bulamu bwo leero.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Nasema kuna kile ambacho Yesu anaenda kufanya kwenye maisha yako leo.
Katonda kyagenze kola ku bulamu bwo leero.
Haleluya.
Amen.
Somo langu lenye nitaanza saa hizi ambaye Roho Mtakatifu amenipa inasema, tumia neema yako uliopewa ili kushughulika na udhaifu wako
Matandika omusomo omutuukirivu kyampadde. Kozesa ekisa kyo kye waweebwa okole ku bunafu bwo
unaoweza kukukwamisha kesho yako.
sobola okuziyiza enkya.
Nasema hivi, tumia neema Mungu aliyekupa
Gamba bwe nti, kozesa ekisa Katonda kye yakuwa
ili kushughulika
osobole kukwasaganya
na udhaifu wako
obunafu bwo
unayoweka kuzaifisha kesho yako,
obusobola kwonoona obulamu bwo bw'enkya,
unayoweza kukwamisha kesho yako.
obusobola kuziyiza obulamu bwo bw'enkya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa nasema Bwana Yesu atusaidie sana.
Gamba Yesu atuyambe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyosha mkono wako wa kuume juu.
Yimusa omukono gwo gw'emikono waggulu.
Uliye ndani ya mkutano, utarudia haya maombi. Sema, Baba Mungu wa mbinguni.
Gamba Mukama Katonda wo mu ggulu, Taata wo mu ggulu, mu linnya lya Yesu Kristo, mu linnya lya Yesu Kristo, amakya ga leero kkiriza ekigambo kyo, kkiriza ekigambo kyo, gw'oyogera sitako lwa mugaati gwokka, ayitako ku lw'ekigambo
Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaamini neno lako, ninaamini neno lako. Wewe ndio unasema sitaishi kwa mkate tu, nitaishi kila neno inatoka kwenye kinywa chako. Ndio maana unasema asubuhi ya leo hakuna uganga wala uchawi katika nyumba yangu, kwa sababu mimi ni urithi wa Israeli.
Kati nga makya ga leero tewaliwo omulogo omusamize mu maka go, kubanga nze musika wa Isirayiri.
Asubuhi ya leo na ijulikane, e Bwana, hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Israeli.
Amakya ga leero katiriza Mukama Katonda, tewaliwo jjambiya, eddogo mu maka ga Isirayiri.
Ndio kwa maana asubuhi ya leo naenda kupindua kila uchawi wote, kila uganga wote uliovamia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ensonga amakya ga leero genda okusima, genda eddogo lyonna buli kyonna kyakola obulamu bwange mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Omba dakika moja, omba dakika moja pale kwenye huko na unakaa.
Saba ku mwoyo, saba omwoyo, tewaliwo ddogo mu linnya lya Yesu.
Omba tu, mwambie Mungu hakuna uganga wala uchawi katika nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, omba dakika moja, omba, omba, omba.
Mwoyo,
Pandisha maombi ile.
yimusa okusabako, yimusa, yimusa okusabako, yimusa kusabako dakiika emu.
Pandisha, pandisha maombi, pandisha. Nasema dakika moja, nasema dakika moja.
Mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Onote! Onote! Sasa unifuate kwa makini.
Kati ngoberera bulungi.
Neno la Bwana linasema hivi:
Bayibuli etugamba
tumia neema yako
kozesa ekisa kyo waweebwa ne Katonda
uliyepewa na Mungu ili ushughulikie madhaifu yanayekwamisha kesho yako.
osobole okwasaganya obunafu obuziyiza enkulaakulana yo.
Manake kuna neema Mungu amekupa.
Waliwo ekisa Katonda kye yakuwa,
Manake kuko neema ndani ya neema.
waliwo ekisa, tugambe amiina.
Mtu mmoja aseme amen. Nasema hivi, kuko neema ndani ya neema.
Waliwo ekisa mu kisa.
Manake neema tuliyopewa kwanza ni wokovu katika Yesu.
Ekisa kye twasooka kufuna obulokozi mu Yesu.
Alafu baada ya ile neema katika wokovu, kuna manafasi Mungu ametupa katika ulimwengu wa roho.
Olw'obulokozi mu kisa,
Mtu mmoja aseme amen.
Katonda yatuwa ebifo mu nsi y'omwoyo.
Haujanifuata mzuri. Nasema hivi, kuna neema ndani ya neema.
Kubeera bulungi. Waliwo ekisa mu kisa
Neema kubwa tuliyopewa ni wokovu.
kye tulina kinene.
Mtu mmoja aseme amen. Ndani ya wokovu kukaachiliwa neema ingine ya kipekee ambaye Mungu anataka uitumie ile neema ya kipekee aliyokupa ili kuondoa madhaifu ambaye inablokia maisha yako ya kesho.
Obulokozi bwaffe tuleese ekirala ky'enjawulo Katonda ky'ayagala okikozese osobole kujjamu obunafu osobola obulamu bw'enkya.
Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Udhaifu ni nini?
Obunafu kyeki?
Ni kile kinachotumika kuzoofisha
Kiri ekikola okunafusa
nguvu zako kiasi cha kukufanya usiweze
amaanyi ku level nga tosobola Okutuuka ku bulamu bw'enkya.
kufikia malengo ya kesho yako. Mimi nasema hivi, madhaifu ni nini?
Gamba bwe nti, Obunafu kyeki?
Ni kile kinachokwamisha,
Kiri ekiziyiza, kiri ekikuziyiza,
kinakwamisha, kinazofisha nguvu zako za kufikia malengo yako ya kesho.
ekikumalamu amaanyi kutuuka ku ntuuko y'obulamu bw'enkya.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Mukama waffe Yesu atuyambe.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Yesu waffe atuyambe.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishindwa kushughulikia madhaifu yako,
Olema okukwasaganya obunafu bwo,
utashindwa kufikia kesho yako.
otalina kutuuka obulamu bw'enkya.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Gamba Yesu atuyambe.
Haleluya. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Tito sura 2 mstari wa 11 na 12.
Bayibuli etugamba Tito 2:11 mpaka 12.
Inasema sababu neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote iliisha kufunuliwa.
Olw'ekisa kya Katonda w'abantu bonna kati kyabikkulibwa.
Inatuambia tukatae mabaya.
Tugaane ebibi.
Manake kuna mabaya ilivamia maisha yetu ili kuzoofisha nguvu za sisi kufikia kesho yetu.
Waliwo ebibi ebiwamba obulamu bwaffe bisobole tunafuya amaanyi obulamu bwaffe bw'enkya.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Yesu yeebazibwe.
Nataka unifuate kwa makini bien.
Bwera bulungi.
Le problème haiko wewe kuwa nabii.
Obuzibu si kuba nabbi,
Le problème haiko wewe kuwa mchungaji wa kanisa au mama kiongozi au profete au mwalimu au sijue nani.
obuzibu si kuba musumba w'ekkanisa oba maama mukulu oba nabbi oba musomesa oba simanyani.
Kuna kiwango kenye Mungu amekupa kwenye kalendria ya mbinguni ambaye Mungu anakusubiri kila siku na kila wakati.
Olevo Katonda kye yatuwa katalinze buli lunaku.
Nataka unifuate bien-aimé.
Kubeera wano mwagalwa.
Ndio maana nilianza na wewe juma jana nikakwambia hivi, miaka ya wokovu yako na maisha yako havifanani.
Twatandise wiiki kugamba obulokozi n'obulamu bwo tebifaanana.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Yesu atuyambe.
Haleluya. Sababu gani?
Lwaki?
Na mimi nakwambia hivi, watumishi ambaye hawataki kufanya gharama kutumikia madhaifu yao
Kugamba bwe nti abaweereza tebaagala okuwa ebintu by'omuwendo okwera obunafu bwabwe
itawakosesha kesho yao.
ekijja ziyiza obulamu bwabwe bw'enkya.
Nipe masikio yako.
Pa amatu go.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mukama waffe Yesu atuyambe.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu atusaidie sana.
Gamba Yesu atuyambe.
Bwana apewe sifa.
Mukama yeebazibwe.
Bien-aimé, niko nataka nikwambie, nitakupa mifano.
Kyako ebyokulabirako,
Kabla sijakupa mifano,
sinako ebyokulabirako, kankugambe ekintu kino.
acha nikwambie hichi kitu. Mungu akusaidie.
Mukama waffe akuyambe.
Nikikwambia kama maandiko ndio nasema hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Israeli.
Tewaliwo eddogo oba obusamize mu maka ga Isirayiri.
Kwenye Biblia kuna andiko moja ambalo linasema hivi, Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6 inasema hivi, watu wangu hawapotei kwa ajili ya kukosa maombi,
Bayibuli olwekyawandiikibwa kimu ekitugamba Hoseya 4:6 egamba bw'eti, abantu bange babuze ku lw'okubula okusaba,
hawapotei kwa ajili ya kukosa profesi, hawapotei kwa ajili ya kuja kanisani, lakini wanapotea kwa ajili ya kukosa maarifa.
babuze ku lw'okuba obunnabbi, babuze ku lw'okujja mu kkanisa, naye babuze ku lw'okubula amagezi.
Wenye tulikuwa nao hapa jana vendredi, niliwaambia hivi, kiungo kimoja kenye Mungu alikipatia neema ya kujua presence ya Mungu na Mungu anataka nini kinatakikana kufanya leo, ni kile kiungo kimepewa ni akili peke yake.
Otwali nabo Friday nabagamba ekintu kyawa ekisa okumanya presence ya Katonda kiki kyayagala katujja kukola leero, kati ge magezi gokka.
Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya ubongo na akili au elimu na akili.
Obeera wakati w'obwongo n'amagezi. Kati mu nsi y'amagezi njagala ogambe bwe
Nataka nikwambie hivi, ubongo ndio inakuamshaka asubuhi hii ni saa 12, lakini akili inakuambia cha kufanya ndani ya saa 12.
obwongo bukuzuukusa ku makya ssaawa 12, naye n'amagezi gakugamba ekyokukola kweno ssaawa 12.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akili ndio inakuambia mwa hii saa 12 inatakikana ufanye hichi.
Magezi gakugamba ekiro ssaawa 12 oteekwa kukola kino na kiri.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Sasa ukishindwa kuelewa kitu kama na hichi, utajuta na utakata tamaa.
Oteekwa kukola kiri mu bulamu bwo, ojja kwejusa, ojja kufiirwa.
Narudia nasema hivi,
Kidde mugamba bwe nti
kiungo kimoja kilipewa neema ya kuishi nguvu za Mungu
kitonde kye kyaweebwa kufuna maanyi g'okuba mulamu bwa Katonda, amagezi gokka.
ni akili peke yake. Nikaambia watu vendredi, nikasema hivi, le problème haiko kupata soko.
Gamba abantu Friday bwe nti problem si kufuna akatale, osobola kufuna akatale naye kukakozesa, kakozesa ne bikulema.
Unaweza ukapata soko lakini ukashindwa kuitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukashindwa kuitumia. Wangapi wanaona kabumbu hapa?
Bameka balaba omupiira wano?
Football, wangapi wanaona match hapa?
Pandisha tu mkono wako.
Bameka bawagira football?
Haina shida, pandisha mkono wako.
Si kizibu.
Mwanaonaka machi hapa aweke mkono juu.
Abalaba ebyomuzannyo omupiira wano.
Mimi niko mbele yako, mimi naipendaka na nilicheza kabumbu sana.
Nange
Acha nikupe mfano wa kabumbu.
kankuwe ekyokulabirako mu mupiira.
Mtu kama anakuwa na mpira, unabakia dakika 2 machi iishi.
Ewo dakiika 2 omuzannyo ne guggwa.
Dakika hii 2 machi iishi. Anaplace mtu mmoja pale pembeni ya poteau.
Awo omuntu omu kumpi ne goolo.
Unaona mtu aplace ile ballon ingie, ile ballon inamgonga gonga kwa magoti, inapita inaenda.
Okuteeka mu goolo mu katimba kati ne kagenda mabbali.
Batu huku nje banashikaka vichwa.
Abantu ebweru bakwata emitwe
Banasema ah, huyu jamaa anaweza kurater ile occasion namna gani?
bagamba onasobola kufiira otya eno opportunity gy'afunye?
Na ile occasion inakuja na dakika. Mtu mmoja aseme amen.
Opportunity ejja dakiika ezisembayo.
Ndio maana mimi nasema hivi, le problème haiko kupata fursa.
Gamba bwe nti problem is opportunity.
Le problème haiko kupata opportunité.
Problem is not opportunity.
Le problème ni kujua kuitumia. Mtu mmoja aseme amen.
Kukozesa opportunity toba ng'ofunye.
Haleluya. Ni kujua kuitumia.
Amen.
Na mwenye ataitumia si kiungo kingine, ni akili.
Ogikozesa bulungi onofuna amagezi nakuwa omulimu, tebijja kuwa obulamu.
Nasema elimu inaweza kukupa kazi, lakini elimu haitakupa maisha. Kile kitakupa maisha ni akili. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Mungu anaweza kupa bwana wa mzuri.
Olako omwami mulungi,
Mungu anaweza kupa mwanamke mzuri, lakini kama hauna akili
nako omukazi mulungi, oba tolina amagezi
hautafaidi mwanamke huyu, hautafaidi mume huyu.
tojja beera n'oyo mukazi oba n'ono mwami.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Mukama waffe Yesu atuyambe.
Mungu anaweza kupa mtumishi wa Mungu mwenye anakesha juu yako.
Olako omuweereza mulungi kati
Bwana Yesu asaidie sana, mpaka anakuandikia phase of deliverance, imani katika ufungulivu.
nakwandika
Mtu mmoja aseme amen. Imani katika ufungulivu, lakini watu akili zao zimetekwa nyara.
okukkiriza mu kusumululwa. Abantu
Mtu mmoja aseme amen.
amagezi gawambibwa.
Na nilikwambia, mimi nasema hivi, hakuna kwenye Mungu anakimbiliaka kwa maisha ya mwanadamu au adui anakimbiliaka isipokuwa kwenye akili.
Gamba bwe nti tasobola kuddukira bulamu bw'omuntu oba mu magezi.
Mtu mmoja aseme amen. Mungu, mtu akiteka akili zako anaendesha maisha yako.
Omuntu yawamba amagezi go,
Nasema mtu akiteka akili yako
omuntu bw'awamba amagezi go aba wambye n'obulamu bwo.
anabeba maisha yako yote. Ndio maana unasikia mtu mmoja anakuambia sasa, achana na ule niko naye kwenye mkono yangu.
Oyo muleveeko, oyo mulina mu ngalo zange amagezi ge.
Ni akili. Wewe unafikiri mwalimu mweko hapa atanisaidia?
Ndowooza omusomesa n'anyamba wano.
Unafikiri professeur, sasa tunapeleka watoto kwa masomo.
Batica twala abaana ku ssomero,
Unafikiri professeur kuna besoin ya roho ya mtoto?
manyi beetaaga omutima gw'omwana?
Hapana, besoin ya roho ya mtoto.
Tebeetaaga omutima gw'omwana,
Iko na besoin ya akili ya mtoto.
beetaaga amagezi g'oyo mwana g'alina.
Ndio maana ukifika unamuuliza hivi, mtoto namna gani masomo?
Omwana akola atya ku ssomero?
Anakwambia tu akili za huyu mtoto zinachelewa chelewa.
Amagezi g'ono mwana gali late.
Nyosha mkono wako wa kulia juu.
Yimusa omukono gwo waggulu, omukono gwo gw'eddyo waggulu.
Nyosha mkono wa kuume juu, bien-aimé. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, gusa tena akili zangu.
Gamba Katonda wo mu ggulu, mu linnya lya Yesu Kristo, kwata amagezi gange, kwata ku magezi gange, kuba amagezi gange nsobole okulaba mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Gusa akili zangu. Fungua macho yangu ya ndani nipate kuelewa na maagizo yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Kwa nini mimi nakwambia vile? Kwa sababu ya hii verse tulisoma inasema hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Israeli.
Lwaki nkugambye bwe nti? Eno verse gye twasomye, wali eddogo obusamize mu maka ga Isirayiri.
Uchawi ni nini na uganga ni nini?
Eddogo lyeki n'obusamize kyeki?
Pata tafsiri itakusaidia.
Funa engeri gy'abinyonnyolamu kyakuyamba.
Uchawi ni roho inaenda kuharibisha maisha ya mtu, na mwenye anaituma hana hata uwezo ya kuitosha pale.
Eddogo omutima gwona obulamu bw'omuntu, oyo nga talina obuyinza okugijjako awo.
Bwana Yesu asaidie sana. Kuharibisha maisha ndio maana uchawi.
Okwonoona obulamu yetegeeza ku ddogo.
Alafu
Naye obusamize
uganga ni roho ambaye eyo inakuja kuiba ili ipeleke maisha yako mahali pengine. Bwana Yesu asaidie sana.
omutima okuba ne gutwala obulamu bw'omuntu kirala.
Haleluya.
Amen.
Ndio wanaitwa wapunga pepo.
Kyekitegeeza emizimu.
Anatembea akikuona na nyota mzuri, yeye anaiba, anaipeleka mahali pengine.
Olaba n'omunyenye mulungi n'agubba n'agutwala mu kifo ekirala.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Gamba Yesu atuyambe.
Kwa nini mimi nakwambia vile?
Lwaki kugamba bwe nti?
Kwa sababu tutaenda kushughulikia hizi roho. Mtu mmoja aseme amen.
Tujja kukwatagana bino bintu.
Haleluya.
Amen.
Katika Biblia kama utaandika kwenye Biblia neno waganga
Bayibuli ojja kuwandiika ekigambo eddogo
imeandikwa mara 21 mu Biblia.
kiri emirundi 21 mu Bayibuli.
Sasa kama Mungu anaweza andika 21 fois waganga mu Biblia,
Tukyandika emirundi 21 mu Bayibuli.
wewe uko unafanya michezo.
Olowooza byakusaaga?
Neno uchawi inaandikwa mara 14 mu Biblia.
Kigambo eddogo kiri emirundi 14 mu Bayibuli.
Na mchawi, kuna uchawi, kuna uchawi na mchawi.
Waliwo omulogo, waliwo omulogo n'omulogo.
Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Alafu mchawi anaandikwa mara 8 ndani ya Biblia.
Ye bamuwandiika emirundi 8 mu Bayibuli.
Wachawi wanaandikwa mara 20 ndani ya Biblia.
Bawandiika emirundi 21.
Alafu shetani anaandikwa mara 51 ndani ya Biblia.
Sitaani bamuwandiika emirundi
Alafu ibilisi anaandikwa mara 29, 29 fois mu Biblia.
20 mu Bayibuli.
Alafu ulozi unaandikwa mara 2.
Eddogo emirundi
Mapepo inaandikwa mara 142 mashetani ndani ya Biblia.
emizimu emirundi 1,000 mu Bayibuli.
Alafu lamuli inaandikwa mara 4 ndani ya Biblia. Utambuzi unaandikwa mara 9 ndani ya Biblia.
Okutegeera biwandiika emirundi 9 mu Bayibuli.
Ilizi inaandikwa mara 3 ndani ya Biblia.
Iriiza biwandiika emirundi 3.
Chale, kuchanja chale inaandikwa mara 3 ndani ya Biblia.
Kusaliwa babiwandiika emirundi 3 mu Bayibuli.
Kutazama wakati inaandikwa mara 2 ndani ya Biblia.
Obudde biwandiika emirundi 10 mu Bayibuli.
Alafu Mungu katika Yesu Kristo anaandikwa mara 3863.
Kati mu Yesu Kristo bamuwandiika emirundi 360.
Ese kuna mtu mmoja ashangilie neno la Bwana kwa shangwe na vigelegele.
Ekigambo.
Sasa kama haya yanaanza andikwa mu Biblia,
Babiwandiika mu Bayibuli.
maanake Mungu anakuambia jifunze hizi roho. Mtu mmoja aseme amen.
Agamba yiga emyoyo zino, yiga emyoyo zino,
Aseme ujifunze hizi roho. Nataka unifuate mzuri.
weera bulungi.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Mukama waffe Yesu atuyambe.
Kila maisha unayoiona au unayoipitia inabeba roho.
Obulamu bwonna bw'olaba bw'oyitamu bwetisse omutima.
Somo yangu naanza kuweka misingi.
Tandise ku musingi w'ekigambo kyange.
Mimi nasema hivi, kila maisha yenye unaiona na macho ya mwili hivi unaigusa iko palpable, kuko roho inasimamisha hii maisha.
Gamba bwe nti obulamu bw'olaba mu mubiri n'obukwata obulamu n'obulaba, waliwo omwoyo. Olwo omwoyo guyimiriza obulamu bwo.
Eske kuna mtu mmoja aseme amen?
Sobola kungamba amiina.
Unaona mtu mwenye alitengeneza hii chupa
Ono yakola ecupa lino
aliconcevoir maono rohoni, mtu mmoja aseme amen, kisha akaivika mwili.
ndowooza mu mutima n'alyambaza omubiri.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Eske kuna mtu anipe amen hapa?
Otosobola kumpa amiina.
Nataka unifuate leo. Mungu atakutoa kwenye roho iko derrière ya mateso yako. Mtu mmoja aseme amen.
Katonda n'akujja omutima gwo mu kubonaabonaako.
Haleluya.
Amen.
Narudia nasema hivi, kila maisha unayoipitia wewe na unaiona mwingine anaishi, derrière ile maisha, nyuma ya ile maisha kuko roho inasimamisha ile maisha.
Nze mugamba bwe nti obulamu bwonna bw'oyitamu leero n'obulaba muntu bakulimu bwebwo bulamu, waliwo obulamu mabega, waliwo omwoyo oguyimiriza obwo bulamu,
Kuko roho inasimamisha ile maisha.
omwoyo oguyimiriza obwo bulamu.
Ukiona mtu ni tajiri, ana mipesa mingi, kuko roho inasimamisha ile utajiri.
Nga omuntu mugagga alina ssente nnyingi, waliwo omwoyo oguyimiriza obugagga bwe.
Ukiona mtu ni mgonjwa mgonjwa, huyu jamaa anaenda hospitalini, anakunywa vidonge, aviendelee, kuko roho inasimamisha magonjwa.
Omuntu mulwadde mulwadde, omwaka agenda mu hospital kati ne bamuwa eddagala tebikyuka. Waliwo omwoyo ogusibye obwo bulwadde.
Unifuate mzuri.
Gubeera bulungi.
Ndio maana kunaitwa roho ya manabii. Mtu mmoja aseme amen.
Kakati omutima gwa omwoyo gw'obunabbi, evaayo obunabbi, omwoyo gw'okusomesa sigala okuyigirizibwa.
Inaachilia unabii. Ndio maana kunaitwa roho ya walimu, inaachilia walimu. Mtu mmoja aseme amen. Na kama kuna roho ya walimu, roho ya uchungaji, roho ya wanabii, kumbe kuna kuwa pia roho ya kuzuia maisha ya mwanadamu.
Omuntu omugamba waliwo omwoyo gw'okusoma gw'obusumba gw'obunabbi, waliwo omwoyo gw'okuziyiza obulamu bw'omwana w'omuntu.
Mtu mmoja aseme amen. Ndio kwa maana nilikuanzia nikasema hivi, hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Israeli.
Kigeza gamba bwe tewali bulogo oba nsabirize nyumba ya Isirayiri.
Maisha yaliyokuwa naipitia bien-aimé, kuna roho inasimama pale.
Wayitawo omwagalwa, waliwo omwoyo guyimiridde mabega w'obulamu bwo.
Na niko nakwambia kuna watu Mungu amenionyesha mwa hii kanisa.
Gamba Katonda ndaze abantu mwene ekkanisa
Na leo Mungu nilikwambia Mungu anaenda kukutumia wewe
gwe Katonda agenze kukozesa
ukuwe solution ya maisha ya watu wengi. Mtu mmoja aseme amen.
solution y'abantu balala.
Ah, hujanielewa mzuri, ungelisema amen mara tatu niendelee.
Gamba emirundi 3 ngende maaso,
Ungelisema amen trois fois niendelee na hii maneno ya Mungu.
tugende maaso.
Nasema hivi, kama vile Yesu Kristo aishivyo, aliyekutana na huyu mtumishi wake Jerome katika mji wa Goma, sijui mahali gani, lakini najua nilikutana na mchungaji kwenye kanisa la Haleluya Goma, yuko pale anatulia kabisa.
Gamba bwe nti Yesu Kristo bulamu omuweereza we Jerome mu kanisa
Sasa sijui alikutana naye wapi mpaka anampa maono ya kusema faith is deliverance.
Goma ali ayimiridde.
Oh, imani iliyo ndani ya ufungulivu. Mtu mmoja asema, nasema imani iliyo ndani ya ufungulivu leo itavaa mwili, leo itaanza kutembea na kukuta watu mahali ambapo waliofungwa na roho ya mateso ya maisha yao.
Ogw'abantu
Simama kwanza kidogo.
Yimiriramu katono.
Simama.
Yimirira.
Kila mtu alienda ndani tu.
Buli omu ali mu lukuŋŋaana ayimiremu katono.
Rudia maombi, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Gamba Mukama Yesu, Mukama Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mukama Yesu, Mukama Yesu.
Wewe ndiye Pasaka yangu.
Gwe Pasaka yange.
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 Ulituma neno e Bwana.
Otuka ekigambo Mukama.
Ulituma neno e Bwana ili kunitoa kwenye mashimo, ili kunitoa kwenye mateso, ili kunitoa kwenye manunguniko, ili kunitoa kwenye magonjwa.
Otuka ekigambo Mukama. Osobole tujje mu nnaku, tujje mu kubonaabona, tujje mu
Asubuhi ya leo neno hili ya Bwana acha nifungue maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
leero. Ekigambo kino Katonda. Linnya lya Yesu, linnya lya Yesu, linnya lya Yesu Kristo.
Sema amena mara tatu alafu ukae.
Gamba amiina otuule.
Sema amena mara tatu ukae. Sema amena mara tatu ukae.
Isatu otuule.
Kaa kwenye kiti chako cha heshima leo.
N'okutebe y'ekitiibwa leero.
Leo mimi nasema Roho Mtakatifu ananiambia sema na hao watu leo.
Omutukuvu agambye yogera n'abantu leero.
Kila maisha wanaipitia kuko roho inasimamisha ile maisha.
Waliwo omutima oguyimirizawo obulamu.
Inasimamisha ile maisha.
Yimirizawo obulamu.
Na ile roho, nataka nikwambie kitu kimoja kiutajua sasa leo.
Nakugamba ekintu kimu leero,
Hii roho ili iendelee na kuwa na nguvu.
kugenda maaso nga gufuna amaanyi,
Paske iko pale ili iendelee kukutesa.
kubanga weegula omwoyo gwo gugende okubonyaabonya,
Inakuwaga inalishwa.
baba nga gufuna emmere,
Banaipatiaka, banakuwaga banaipatia chakula
baguwa emmere ogwo mwoyo gusobole genda maaso nga gukubonyaabonya.
ili iendelee na kukutesa. Nataka unifuate mzuri.
Kubeera wano bulungi,
Inalishwa kila wakati.
bakuwa emmere buli kaseera,
Wanaitolea sadaka kila wakati ili ipate kuendelea kuwa na nguvu.
bakuwayo sadaaka buli lunaku osobole kufuna maanyi.
Niko nataka nikwambie hichi kitu.
Kugamba ekintu kino, waki kikugamba kino?
Kwa nini mimi nakwambia hichi? Mimi unaona mbele yako hapa.
Ndagulaba maaso go leero, nze nali musiraamu,
Mie nilikuwa mizilima. Nilikuwa imamu.
nali imaamu,
Nilisalisha watu sala.
nali nga akulemberawo ku ssaala mu Bayisiraamu.
Mimi unaniona hapa.
Nze gw'olaba wano badde bamuyita Abdala, ne Yesu akimanyi, n'eggulu likimanyi, ne Sitaani akimanyi.
Nilikuwa naitwa Abdalla. Na Yesu anajua, na mbingu zinajua, na hii mashetani zinajua. Kama niko nakwambia hichi kitu, hakuna Uislamu
Bakugamba ekintu kino, tewaliwo obusiraamu
bila majini.
nga tewali mizimu.
Narudia nasema hivi, hakuna Uislamu mtumishi wa Bwana bila mapepo, na hakuna Ukristo mjakazi wa Bwana bila Roho Mtakatifu.
Kijja mugamba bwe nti tewaliwo obusiraamu muweereza wa Katonda awatali mizimu. Tewali bulokole mukozi awatali Mwoyo Mutukuvu.
Sasa kuna mtu mmoja anipe amena pale.
Gamba amiina.
Haujanielewa, ndio maana naona unakaa wewe.
Tokutegeera owulira nkyongo kyatudde.
Mimi nasema hivi, hakuna Uislamu bila majini, bila mapepo, na hakuna Ukristo bila Roho ya Bwana.
Gamba bwe tewali obusiraamu awatali mizimu.
Mtu mmoja aseme amen.
Awatali Mutima gwa Katonda.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa leo mimi nataka kufunulia siri.
Kankugambe ebyama leero.
Kaa chini.
Tuula wansi.
Ndio maana nakwambia jeti usikose ukiwa na familia yako.
Tobula lwakuba ne famire yo wano mu kusaba.
Roho Mtakatifu ananiambia nimekutoa mbali sana wewe.
Mutukuvu yagambye kujja ewala gwe
Uko unaficha ficha siri.
okwekakweka ebyama.
Achilia siri ambazo watoto wa Mungu lazima wafunguliwe nazo.
Leka ebyo byama baana ba Katonda basumululwe.
Ili nisisahau kile Roho Mtakatifu aliniambia tangu jana.
Era Omutukuvu yangambye kuva eggulo
Anasema kila mtu wote mwenye mwe mkutano
lwe mwali mu lukuŋŋaana luno,
maisha kaenda kulaidi
yagenda kulya Idi,
akakula ile chakula yao,
n'alya eyo emmere y'Abasiraamu, ojja sigala bakusabire.
utabakia uombewe. Kama ulienda tu kula chakula ile ya laidi, si balifungulaka juzi hapa.
Oba walya piraawo ku Idi, basi
Kama ulienda tu kukula, niulize mimi ndakwambia.
wagenda kulya piraawo, bwe mbuuza nja kugamba.
Sikia kuna mtu mmoja aseme amen hapa.
Waliwo omuntu omu agambe amiina.
Unajua ile chakula wanani wanapika ile chakula?
Omanyi baani bafumba eyo mmere?
Ile ni fete inaitwa Eid al-Fitr.
Bayita Eid.
Majini iko jikoni yenyewe. Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Emizimu ze zeenunula,
Nasema majini hiyo peke iko jikoni.
emizimu ze ziba mu ffumbiro.
Unakula, unadhania sio unakula, kumbe nyota yako ndio iko inafanya kazi mahali pengine.
Olowooza olya emmere, naye omunye gwogwe nga gukola walala.
Kwa sababu ile inakuwa radar ambayo ya maisha yako.
Kubanga obulamu bwo
Chochote kenye utafanya, oh, giza inajua huyu anataka kuvuka. Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
oli ajja kugirifu.
Sasa leo niko nakwambia hivi, acha Mungu katika Roho Mtakatifu anisaidie.
Kati leero kugamba Katonda Mwoyo Mutukuvu anyambe.
Juu somo sasa naianzaka, nasikia vita inakuwa vingi.
Eno ssomo bwe mutandika
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
omutima entalo zibadde nnyingi.
Kipiga magoti yako unaniombea. Bwana Yesu asaidie sana.
Bafukamira ng'osabira.
Nasema ukipiga magoti yako, achilia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Nataka unifuate.
Njagala ongoberere.
Kama tu ulikulaka, Hata miaka 5 ilishapita.
Oba waliya oba n'emyaka 5 nga zigenze,
Hata kama jana ulienda na buroho yako mingi, ubakie.
oba ogenda bantu bangi, osigale bakusabire.
Mchungaji yuko hapa na watumishi wa Mungu wako hapa.
Omusumba waali ajja tusabira, twabijja ajja tusabira mu linnya lya Yesu.
Watakemea tu kwa jina la Yesu. Na ikiwezekana waombee mai.
Kyala ne basabira amazzi, ago mazzi ne muganywa.
Wanakuombea mai alafu unaikunywa. Inakuwa tengeneza hii mikrofoni
Tereza microphone, DJ mwange,
itakuwa vizuri sana. Bwana atusaidie sana.
kijja kuba kirungi.
Nilikuwa nasema Yesu Kristo ndo apewe sifa.
Mukama waffe Yesu agulumizibwe.
Shangilia neno la Bwana kwa shangwe na vigelegele wapo uliye ndani ya Mungu.
Era tukube kya Katonda engalo.
Kwa nini mimi nakwambia vile?
Lwaki mugambye bino?
Nilikuwa mizilima, nilikuwa imamu, nilikuwa nasalisha sala alfajiri, nilisalisha asubuhi, azuhuri nilisalisha saa 6, magharibi nilisalisha, isha nilisalisha na asana nilitoa.
Nali Musiraamu, yali imaamu, yali ng'akulembera okusaala ku makya, ng'akulemberamu okusaba ku makya saa 6, kawungeezi ng'asaalisa, n'ekiro n'ezzana yagiwaayo.
Mwenyewe unaniona hapa.
Gw'omumulaba wano pasita.
Sasa Yesu akasema biko wanataka kudesorienter, hauko wa kule, balitaka kunifanya kuhani katika ufalme wa giza.
Yesu n'agamba, baagala kubuza, toli weeri, baagala kufuula kabaka mulamu gw'enzikiza.
Sasa kama mimi niko nakwambia kitu juu ya mapepo, najua kile niko nakwambia.
Ogamba ekintu lw'emizimu, manyi kye ndimu okukugamba, kubanga ogamba bwe nti tewali shehe oba imaamu nga talina emizimu, akola n'ebyo bintu.
Paske nakwambia hivi, hakuna shehe au imamu anakosa majini, anatumika na vile vitu. Iko kama vile sisi ambao Mungu ametuleta katika kazi ya Bwana, tuna Roho Mtakatifu ndio tunamtuma maisha ya watu.
Katonda ffe yatuleeta omulimu tulina Omwoyo Mutukuvu tetusobola bulamu bw'abantu n'ajanjaba.
Mtu mmoja aseme amen, anaenda kuoperate. Sasa yeye wanachukua majini inakwenda kufanya kazi ya uharibifu katika maisha ya watoto wa Mungu.
Kati emizimu ne zigenda ne zikola emirimu z'amaanyi bulamu bw'abaana b'abantu.
Bwana tusaidie sana.
Mukama waffe atuyambe.
Nilikuwa nasema Bwana tusaidie sana.
Gamba Mukama waffe atuyambe.
Nilikuwa nasema hivi, kila maisha yenye uko napitia saa hizi huko roho inasimamisha maisha.
Gamba bwe nti bulamu bwonna bw'oyitamu kati waliwo omwoyo guyimiriza obulamu bwo.
Nitakupa mifano na mapointi utaenda kuangalia.
Njakuwa ebyokulabirako ebijja kuyamba,
Utaenda kuangalia.
ojja biraba.
Nasema hivi, na ile roho ili iendelee na kuishi, mchungaji, juu ile maisha isibadilikake, hii roho inakuwaka inakulishwa, inalishwaga.
Gamba bwe nti ogwo kugenda nga kuba mulamu, muleme kukyusa omwoyo guno, baguwa emmere, baguwa emmere.
Ndio kwa maana sisi ambaye tulitoka kila mtu kwenye ukoo yake, kama vile kubamushi au kubarega kubabembe au sio kubanyanga banani, watu wanakuaga na kitu kinaitwa matambiko.
Ffe twava mu bika by'enjawulo, ngeyo mu Bamushi, Barega, Babembe, Banande bonna
Mtu mmoja aseme amen.
baba n'ebintu bayita oku sadaaka, mumagambe amiina, okuterekera
Si kuna mtu mmoja aseme amen. Matambiko, kuendelea kupatia zile roho ziwe na nguvu ya kumiliki vizazi hadi vizazi.
bye ziri emyoyo amaanyi okugenda maaso nga gonoona ekika ku kika.
Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Sasa mwenye anakudhibiti anatia roho ya mateso kwa maisha yako.
Oyo ng'akuwambye ateeka omutima gw'okubonaabona mu bulamu bwo buli kaseera, ne gumuwa lipooti y'ebintu by'olimu okukola, n'aguwa amaanyi.
Kila wakati ile roho inamupa ripoti ya vitu vyenye huko unafanya. Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Anaiongeza nguvu. Ndio kwa maana kuna wakati fulani unaweza kuwa unalota ndoto moja, mbili, tatu inafanana fanana.
Waliwo osanga ebiseera bimu ofuna ebirooto bibiri oba bisatu nga bifaanagana.
Ile nguvu ya ile roho iko nataka kuzidi kuwa na kukandamiza usione kesho yako.
Kati ago maanyi g'ogwo mwoyo kati gaagala ogende maaso nga bikutawaanya oleme kulaba obulamu bw'enkya.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu, nikupe mfano. Wokovu, kwenye wokovu, derrière wokovu, maana kama wokovu ndio hii, hapa nyuma ya wokovu pako roho ya Mungu.
Obulokozi, waliwo obulokozi kitegeera biri bulokozi, obulokozi bwe buti kite obulokozi waliwo omwoyo gwa Katonda.
Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Amen.
Wokovu inasimamishwa na roho ya Mungu.
Obulokozi buyimirizibwa n'omwoyo gwa Katonda.
Sasa hii wokovu, mama mchungaji, ili wokovu iendelee na kuwa na nguvu, lazima huyu roho ya Bwana analishwa.
Kati obulokozi buno, mama musumba, okugenda maaso nga bulina amaanyi, kyetaaga omwoyo wa Katonda agende ng'afuna emmere.
Mtu mmoja aseme amen. Nataka unifuate vizuri.
Kwera bulungi, obulokozi bwetiriza omwoyo gwa Katonda.
Nasema wokovu inabeba roho ya Mungu. Yeye ndo alienda msalabani akachinjwa.
Yagenda ku musalaba kati ne banattibwa, bwe yattibwa naye omwoyo gw'obulokozi, omwoyo gw'ekisa.
Saa alichinjwa akaachilia roho ya wokovu, roho ya neema. Saa aliachilia pale, hii roho ili iwe na nguvu kwa kuchunga wokovu, lazima Roho Mtakatifu alishwe neno la Bwana kila saa na kila wakati.
Kati oyo omwoyo gw'ekisa guno omutima gusobola kufuna amaanyi obulokozi buze kyetaaga omutuukirivu abe ng'afuna ekigambo kya Katonda buli kaseera, buli lunaku.
Bwana Yesu atusaidie sana. Elewa hichi kitu. C'est pourquoi maisha yako kubadilika iko nguvu sana.
Lwa nsonga yafo kizibu okukyuka.
Kwa sababu kuna roho inahakikisha hii maisha yako nayo inakupeleka mpaka mkaburi.
Waliwo omwoyo ogukakasa obulamu bw'olimu bukutwala paka mu ntaana.
Lakini asubuhi ya leo ninanyoosha huyu mkono wa mwito mtukufu na mtakatifu.
Naye amakya ga leero kaliyimusa mukono gwange Omwoyo wa Katonda, wa Katonda Yesu, tojja kufa n'obulwadde, tojja kufa n'obwavu, tojja kufa n'okuwusaazibwa, tojja kubonaabona kigambo kya Katonda.
Katika uzuri wa utakatifu wa Kristo Yesu, hautakufa na magonjwa, hautakufa na umaskini, hautakufa na kuonelewa, hautaangamizwa kwa neno la Bwana. Tunapindua zile roho kwa jina la Yesu Kristo.
Agobye omuzimu linnya lya Yesu.
Bwana tusaidie sana.
Mukama waffe atuyambe.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Gamba Mukama waffe Yesu atuyambe.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Mukama waffe Yesu aweebwe ekitiibwa.
Ndio maana mimi nataka nikwambie leo, kenye utajua,
Njagala mugambe kiri ky'ojja kumanya
kitu chenye utaenda kufanya, ndio utatembea na nilisema hivi, niliambia watu, ilikuwaga jeudi, nikawaambia juu ya ma envelope 12 shile.
ky'ogenze kukola. Nagambye bwe nti nali wano Lwakuna ne mbagamba ku lwa bahasa za 12.
Katika wale watu Mungu anaenda kutoa chapitre moja.
Mwabo abantu Katonda agenze kujjako chapter emu.
Hujanielewa. Nasema Mungu anaenda kutoa chapitre moja.
Tonnaba kuntegeera. Agenze kujjako chapter emu.
Maana katika maisha ya mwanadamu kuna chapitre moja inayobeba chapitre zote.
Obulamu bw'omwana w'omuntu waliwo chapter emu lwaki wanika chapter zonna.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Haleluya. Sasa ile chapitre yako, kama kuna roho ilisimama pale, hizo chapitre zote zinaharibika.
Amen. Kati eno chapter yo waliwo omuzimu omwoyo gwayimirira, chapter zonna ne zoonooneka.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Haleluya. Ni kama miezi 12 nilikwambia, katika ile miezi 12 kila mtu ana mwezi wake ambaye inabeba maisha yake yote.
Amen. Kiringa emyezi 12 gye nakugamba, myezi 12 bwe balina omwezi gwo gutandisa obulamu bwe bwonna.
Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Sasa katika wale watu ndio Roho Mtakatifu ananiambia hivi, kuna chapitre moja ambaye anaenda kuitumia, lakini yule ambaye atanipa mlango nitapita asubuhi ya leo.
Amen. Mwabo abantu waliwo Omwoyo Omutuukirivu n'abagamba waliwo chapter emu kati leero ompa
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
leero.
Haleluya.
Amen.
Niliona watu kadhaa
Nalabye abantu bangi, kankole bwe nti
wakati nilikuona wewe, njoo chukua envelope.
gwe nakulabye mwabo bantu,
Nisema watu nitawapointe mara moja.
nagambye bano bantu nja bapwentinga, naawe nakulabye.
Kamata envelope, je te vis. Niliona na ule mama kiongozi wa hii kanisa.
Nalabye mama mukulembeze wa maama ntaliiwo, namulabye
Nilimuona mwa hii mama kiongozi wa hii kanisa, nilimuona. Chukua hii envelope utampatia.
uko batoto yake wachukue watamubebea nyumbani.
Alafu nikamwona anatokea nyuma nyuma mama mchungaji.
Namulabye ng'ava emabega ne mama musumba, naye kwata bahasa eno
Chukua hii envelope. Utafuata maelekezo vile Roho Mtakatifu atakwambia.
ojja kuyikira bwerije n'akukulembera ile ya mama yako kuba
Utapatia mama yako ile envelope. Chukua hiyo. Kaa pale. Alafu mwingine mtanifuata baadaye.
tuulawo, abalala mujja kungwera oluvannyuma mungwere ku byawandiikibwa bye tugamba.
Nifuate kwenye maandiko vile Mungu alisema. Hawa niliwaona tayari.
Nabalabye dda, namaze balaba ezo chapter 12
Niliwaona tayari katika zile chapitre 12 ambazo Mungu amezikamata mateka.
Katonda ze yawamba.
Kuna chapitre moja ambaye Mungu anaenda kuitumia.
Waliwo chapter emu kyagenze kozesa
Ile roho ilikuwa inasimama derrière ya mateso yako,
omwoyo gubadde guyimirira mabega gw'okubonaabonaako,
inapata hasara.
gufunye obuzibu.
Unajua maana ya hasara?
Omanye ekitegeeza obusungu?
Unajua maana ya hasara kaka? Hasara ni maana yake nini?
Kitegeeza ki asaara?
Shida,
Kitegeeza ebizibu,
hasara.
obusungu.
Acha tafsiri kibiblia.
Katubinyonyoleko mu Bayibuli.
Maana ya hasara ni kusema ulishatereka vitu,
Kitegeeza obusungu, watereka ebintu,
ulishauza vitu, unataka kuanza kuisupply, kisha unaomba.
wagula ebintu, waagala bisapurayinga, then n'ofiirwa
Mtu mmoja aseme amen. Maana kuna vitu ambavyo aligharamia hii roho, haiwezi simama kwa maisha yako kama hakuna sadaka.
olw'ebintu byaweebwa omwoyo guno tebisobola yimirira tewali ssaddaaka.
Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Sasa kila kitu kenye hii roho ilikuwa inaisimamisha leo anaingia hasara.
Amen. Buli kyonna omwoyo kibadde nga kikiyimiriza leero nga kifunye obuzibu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nasema leo anaingia hasara.
Kati leero kifunye obuzibu, ayingidde mu buzibu, ajja kwewunya.
Anaingia hasara. Atashangaa. Nyosha mkono wako wa kuume juu.
Yimusa omukono gw'eddyo waggulu, gamba Mukama Katonda wo mu ggulu, Katonda wo mu ggulu, musaayi gwa Kristo, buli kikozesebwa kyonna, ensibuko yonna yakozesebwa, ensima yonna omulabe bye yakozesa okukozesa omwoyo guno okubonaabona kwange, kyusa ekikozesa, kyusa
Sema Baba Mungu wa mbinguni. Baba Mungu wa mbinguni, katika damu ya Yesu Kristo, kila instruma yote, kila instruma yote ilikuwa inatumiwa, kila instruma yote adui alikuwa anatumia kusimamisha hii roho kwenye mateso yangu, nabadilisha ile instruma, naibadilisha kwa damu ya Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu.
sanyo mu linnya lya Yesu, sanyo mu linnya lya Yesu, sanyo mu linnya lya Yesu.
Sema amina mara tatu. Mungu akupe kusudi lako.
Gamba bisatu, Katonda akuwe obuyinza.
Bwana tusaidie sana.
Mukama waffe atuyambe,
Acha tusaidiane.
katuyambagane bwe tuti.
Jacques chapitre 2 verset 26
Yakobo 2:26 gamba bweti,
inasema hivi. Sogea rafiki yangu.
sembera wano omukwano gwange,
Hivi kuita kwa kamata.
kwatawo.
Mwili pasipo roho.
Omubiri nga tewali mwoyo.
Nasema mwili pasipo roho, mwili inakufa.
Ngamba omubiri awatali mwoyo, Omubiri gufa.
Roho yangu au ya huyu toka tu ndani ya hii mwili, hii mwili itaanguka.
Omwoyo gwange oba bwe guva mubiri, omubiri gujja kugwa wansi.
Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Bagambe amiina.
Ndio maana nasema hivi, Mungu ndo anasema si Roho ilikuwa derrière ya maisha yako, inapoondoka ile maisha inaanguka.
Wansi ngamba bwe Katonda yagamba. Omwoyo gwali mabega.
Bwana Yesu asaidie. Ile maisha inakimbia, nenda na Mungu akupe neema. Bwana Yesu asaidie. Nasema roho pasipo mwili, nasema hivi, mwili pasipo roho, mwili inakufa.
Gamba omwoyo nga twali mubiri, omubiri awatali mwoyo, Omubiri gufa.
Tunageuza tunasema hivi,
Tukyusa tugamba bwe tuti,
maisha yoyote yenye haina roho, ile maisha haina valeur.
obulamu bwonna obutalimu n'omwoyo, obulamu tebulina value.
Mmoja aseme amen. Ile maisha lazima ikufe.
Obulamu bujja kufa.
Juu kuna roho inaisimamisha.
Kubanga waliwo omwoyo guyimiriza obwo bulamu.
Nataka unifuate bien aimé.
Weera omwagalwa.
Acha muda wa kupoteza kwa Mungu.
Va mu by'okwonoona obudde eri Katonda.
Acha kabisa vya kupoteza poteza.
Va mu by'okwonoona obudde.
Kuna watu ambayo uchawi
Olaba nti eddogo,
uchawi ndio maisha.
eddogo Bwe bulamu bwabwe busabisi.
Achilia nikupatie maisigne.
Kankuwe obubonero.
Na utaona kama ndio maisha yako kunaishi. Signe ya kwanza yenye utaona kama kuko roho derrière ya maisha ambaye niko napitia.
Era obulamu bw'olimu. Obubonero akasooka. Mabega g'obulamu bw'oyitamu.
Première signe nataka uweke kwa akili yako.
Kati nakuwa akabonero.
Signe ya kwanza, alama ya kwanza, moyo wako unachukia maisha yenye uko nayo.
Obubonero akasooka, Omwoyo gwo gukya obulamu bw'olimu.
Uko na sentir il faut ni percer, lakini hauna nguvu.
Kati
Mtu mmoja aseme amen. Unataka sana. Watu wanaweza kufikiria "Ah, huyu jamaa ni rebellion." Ah, kuna kitu kenye kio kinakwambia it is time, ni wakati wa wewe kutoka hapa, ni wakati wa wewe kufanya hivi, lakini hauna nguvu. Ile roho inakwambia haujanishughulikia bado, mimi bado nitakuvamia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu yeebazibwa, tuyambe.
Signe ya kwanza.
The first sign, akabonero ako akasooka.
Unaweza kuwa hata mkorali,
Sobola kubanga n'omukwaya, abantu ne bayimba mu kwaya,
watu wanaimbisha imbisha Mungu, unasema vraiment
bagamba amazima.
Ukiwa korali hata basi marti unasema
Jangu mule mukwaya olwokubiri,
siwezi enda misiwe mnaimba Mungu.
Simanyi bye muyimba.
Sasa watu wanakuona rebelle.
Ne bakulaba ng'omuweekera.
Kumbe kenye uko nacho kenye kiko mwe nakwambia hii ni wakati.
Naye ky'olina kitali mu ggwe, Buno bwe budde.
Lakini hauwezi kujipeleka kwa madhabahu wewe peke. Mtu mmoja aseme amen.
Tosobola kwenda katuuti wekka.
Ah, hauwezi.
Tosobola.
Ile esprit na ni mbaya sana.
Kati oyo spirit Ogwo mwoyo mubi.
Ile roho inakuvamia
Ogwo mwoyo gukuwamba.
Ikiona unakazana sana.
Bwe gulaba otadde.